Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Sasa hapa tulikuwa tunazungumza hapa, tutashirikiana na wenzetu wote. Kuna baadhi hapa ya viongozi toka alipochaguliwa 2017 tena wa jumuiya, vikao ni tatizo. Ukimuuliza kamati ya utekelezaji ya tawi, wewe mwenyekiti au katibu wa tawi wa wazazi ama UWT ama vijana, anasema mimi amesema hawapo. Jumuiya ya wazazi, katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi, jamani, kamati ya utekelezaji ya tawi anasema hawapo. Jamani, humu ndani wote sio wazazi hapa. Sasa unakuta baada ya kushirikiana na wenzako, wewe unashirikiana peke yako. Ndio maagizo ya CCM. CCM oye! Jamani, ndio maagizo ya CCM. Si ndio kiapo hiki tumesoma hapa. Kila kiongozi amechaguliwa ili kusudi atimize majukumu yake. Na duniani kote sehemu za kujitolea ziko mbili, kwenye vyama vya siasa na kwenye kanisa. Jamani, kanisani huwa analipwa mtu? Kanisani huwa analipwa mtu? Na kwenye fomu za CCM tunajaza wote kwamba chama hiki ni cha kufanyaje? Cha kujitolea. Lakini humo ndani kama unavyoona Mama Mwangeni amefanya kazi hapa, tunakula humu kutokana na sadaka. Sasa mwenzetu diwani ameamua toe sehemu ya posho yake tunywe soda, jana tumpigie makofi. Ndio maisha ya CCM jamani, sio maisha tuliyozoea humu. Ukiona umekula ni sadaka zilizozidi miongoni mwa mwenzetu tunapata, na kanisani sadaka zikizidi ndio wazee wa kanisa na nini, 100 100 200, mwenzetu hajiwezi, mambo yanakwenda. Lakini kanisani wainjilisti wanafanya kazi, wachungaji wanafanya kazi, wachungaji, viongozi, mapadri. Ni mashauri kuu ya tawi, katibu na kamati ya siasa ya tawi itasema balozi haiti wananchi wale kuwapa taarifa mbalimbali juu ya maendeleo ya nchi yao, lakini pia kuwakusanya katika kitendo cha kusaidiana wakati wa matatizo na shughuli mbalimbali. Na hapa ni mjini, watu wanaingia na kutoka kila siku. Kwa hivyo ukishangaa balozi wa Chadema ataonekana anafahamika kuliko wewe, kwa sababu wewe unashangaa. Kwa sababu kazi yako wewe unakwenda kuchukua michango kwa wananchi kuliko kupeleka mambo mazuri. CCM wewe. Tuko hapa balozi, mwenyekiti wa tawi na kamati yake ya siasa. Mjumbe wa kamati ya siasa ni mwenyekiti wa serikali. Haikuwa bahati ya siasa ya tawi ambacho kitamuagiza halmashauri kuu ya tawi, atamuita mtendaji wake, atasoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye kikao cha halmashauri kuu ya tawi, ili kusudi wana CCM wakawaeleze wananchi. Balozi akitoka naye akaite mkutano aeleze aliyeelezwa na mwenyekiti wa serikali juu ya utekelezaji wa ilani. CCM vipi? CCM vipi hapo? Tunaelewana ninachokisema? Kwa hiyo hata aliyesema mwenyekiti kwamba tunaomba taarifa zifike, serikali inafanya vikao, chama kinategea vikao. Jamaa, tunaelewana hapo? Wenye viti wa serikali kuwafuatilia wanaita vikao sana. Sasa yeye atakiwa asifanye kikao kabla nyinyi hamjaita vikao. Nyinyi hamuite, atawasubiri nyinyi. Jamani, atawasubiri nyinyi. Yeye kalenda ya serikali namtaka kila baada ya miezi mitatu akae. Na CCM imefanya vizuri, kila baada ya miezi mitatu mara hii. Mwenyekiti hajaenda kwenye kikao chake cha serikali, anatakiwa muanze na vikao vya chama. Na vikao vya chama kabla vijakalika vianze vikao vya jumuiya. Vikao vya jumuiya vinakutana kwenye sekretarieti ya tawi. Sekretarieti ya tawi wanajadili agenda zinatokana na wao, vijana mikopo, wazazi sijui miradi, kuna upandaji wa maparachichi, kuna hiki mnajadili. Mnaingia mle mnaelewana, maafisa kilimo kwenye mkutano wa serikali mnakuwa mmeshaelewana mwenyekiti na nyinyi mnakuwa kitu hiki kimoja. Sasa leo hii jamani, wenezi ni wainjilisti wenzangu. Hawa makatibu ni wachungaji, mwenyekiti ni mchungaji kiongozi. Hapo vipi? Sasa tuambizane hapa, wote tuliojaa humu ndani ni viongozi. Tungefanya hesabu kila mwezi mmoja, kila mwana CCM aliyoko hapa Akashuhudia nyumbani kwake anakotoka. Maana kila mmoja ana balozi hapa. Utafuta wanachama watano tu kila mwezi. Watano hivi tutashindwa humu ndani? Hivi kuna upinzani utatusumbua? Watano tu hivi kwa miezi 12 una wanachama wangapi? 15. Kwa sisi wote tuna wanachama wangapi? Si wote Njombe zima tumekuwa wana CCM. Lakini pia hata ulipiaji wa ada, hata sisi wenyewe humu tukiulizana wengine hatujalipa ada. Jamani, uongo kweli? Hata mnasema mfumo unasumbua, lakini hakuna anayemtafuta katibu amuulize, mimi mwenzako mfumo unasumbua, nataka kulipia chama changu. Kwa hivyo tunakumbushana, CCM nasema tukosoane bila kukosana. Kazi imekwenda vizuri, lakini ni lazima tuboreshe kwa sababu tuna ushindani. Kwa mfano nilikuwa ninaangalia hapa katibu wangu wa CCM wa wilaya, nilikuwa ninaangalia leo, nilikuwa kwenye basi tunabishana na watu juu ya Mama Samia. Jamani, imetokea huyu mama anafanya kazi nzuri kuliko hata wanaume. Kuna wakati watumishi wa serikali walikuwa wanalipwa tarehe 15 ya mwezi unaokuja, huyu mama analipa kabla tarehe 18 watu wana hela mfukoni. Jamani, uongo kweli? Jamani, hela zimeletwa hapa, kila mtaa utazikuta hela za Mama Samia zipo. Kasolo?
Sawa, tunaenda kwa zamu kabisa.
Ah, sawa sawa jamani, hapo tunaelewa, ndio maana ya vikao. Wanakwenda kwa awamu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Jamani, tuelewane. Tuelewane kwenye kata pale. Kwenye kata.
Nenda mkakae na kamati ya siasa. Waiteni kamati ya siasa, tunahitaji mradi. Mtatununulia viti vya kukodisha, asanteni sana. Mtatujengea sijui nini, asante sana. Ninyi kafanyeni vyovyote mnavyoweza kufanya, lakini Chama cha Mapinduzi kiingize hata shilingi ya kufanyia kazi. CCM oye! Wenye viti oye! Kifungu kimeafikiwa. Wenye viti, kifungu kimeafikiwa na marekebisho yake. Wanaosema ndio waseme ndio, wanaosema sio waseme sio. Kifungu kimeafikiwa. Kwa hiyo nilitaka niwaite hivyo. Sasa tuna haraka ya wageni. Agenda nyingine ni sensa. Tunahimiza sensa kwa ajili ya kujihesabu ili serikali yetu iweze kupanga bajeti vizuri kwa watu wake. Lakini kwenye eneo la uhai wa Chama cha Mapinduzi, ndugu katibu wa mkoa, katika ziara yetu tumejifunza mengi, lakini nikutajie machache tu ambayo pia utakaposimama kuzungumza utalikazia sana. Jumuiya za Chama cha Mapinduzi kwenye kata na matawi zimekufa, hazipo kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tunawahimiza kuandaa vijana wetu, na kama wale vijana wa vijiweni hawapo, basi sisi tutoe wajukuu zetu, watoto wetu waingie Chama cha Mapinduzi. Tumehimiza hivyo, hasa jumuiya ya vijana, jumuiya ambayo iko angalau unaiona kwenye kata ipo, ni jumuiya ya wanawake. Lakini jumuiya ya wazazi na vijana tunahitaji kutafuta mwarobaini kuhakikisha kwamba jumuiya hizi tunazifufua kwa haraka sana, hasa kupitia uchaguzi huu. Kwa hiyo tumejaribu kuongea na viongozi wenzetu ambao ni wa kata na matawi, tumeelewana kwamba tumeshuka sekretariat, sasa ni kazi ya sekretariat za kata kushuka kwenye matawi.
Ndani ya chama unaanza na viongozi, katibu na mwenyekiti lazima muwe cheche, niwe muwe pete na chanda. Katibu na mwenyekiti, iwe wa chama au wa jumuiya, lazima muwe pete na chanda. Na niombe sana katika kipindi tunachokwenda nacho, kama kuna katibu au kuna mwenyekiti wana mahusiano mabaya, waondoe tofauti zao, vinginevyo chama kitapasuka.
Sameheaneni nyie watu, tuingie katika uchaguzi salama. Na maandiko yamesema anayesamehe ni mbora kwa Mungu mara 10 zaidi ya lile ambalo ametendewa. Kweli si kweli? Kwa nini sisi tusisameheane? Tukitoka leo hapa tuwe tumemalizana. Kama kuna tofauti ya katibu na mwenyekiti ziondoke. Katibu na mwenyekiti wanatakiwa kuwa kama mto na kitanda, kama mke na mume. Yasipokuwepo maelewano baina ya katibu na mwenyekiti, chama au jumuiya itayumba.